Na kuweza labda kusema bado naweza kumchapa. Natamani arudi labda siku moja tu pinzane, lakini
Na anatamani sana aje afike Olympics. Sasa mimi kama mzazi namtakia kila laheri.
Sasa hivi ni nahodha wa timu baada ya Hilal
Anacheza michezo mengine mbali na swimming, yeye pia anapenda sana kucheza chess.
amechagua mchezo wa kuogelea, basi hicho ni kipaumbele namba 2 kwake.
kwa jina naitwa Daubert Pilinga. Ni mwogeleaji wa timu ya taifa na Tales sasa hivi. Nilizaliwa mwaka 2006. Wakati nakuwa nilikuwa sina ile mchezo wa ambao napenda, nilikuwa nafanya kila kitu. Sasa hivi kusema kweli, hata kama ni mwogeleaji, lakini michezo yote nimejaliwa kuwa na uwezo wa kuzifanya. Na sio kuzifanya tu kawaida, lakini mtu kama mtu ambaye labda anafanya kuchukua serious au professional, yani kwa ile uwezo. Na nilianza na grade 1, nakumbuka nilikuwa nafanya karate, afu baada hapo nilipokuwa darasa la pili ni kwenye zile club za shule nikaanza kuingia kwenye swimming kupita wivu. Ilikuwa wivu ndio ikaanzisha niingie kwenye swimming. Ilikuwa rafiki zangu wote kwenye term ya kwanza ile waliingia kwenye swimming club. Na mimi nilikuwa nikasema kwamba kwa nini wote wameenda huko, kila saa wakitoka wanaongelea na mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo term ya pili nikaacha karate nikaingia kwenye swimming. Nikaingia swimming club na nikashangaa hiyo term ya pili ninapoingia mimi wengine wote wameondoka. Kwa hiyo kabaki mimi na rafiki yangu mmoja hivi mmoja ambaye yani tukakuwa naye, lakini yeye alikuwa ameacha swimming pia baada ya hapo. Kwa hiyo mimi nikaendelea kukaa swimming, na nilipoingia pale nikaanza kuipenda, nikaifurahia na ikanirudisha, sababu wakati niko primary chekechea, niko sorry na nursery chekechea, nilikuwa tunafanya swimming kama yani kama iko darasani, kila mtu anaogelea, tunatumia maboya, tunaogelea, piga miguu labda vile mpaka mwisho ya pool ya bwawa. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunavyopinzana afu tunashindana. Na ilikuwa lakini ilikuwa kama kitotototo, yani sio haijakuwa serious. Baada hapo darasa la pili nilikuwa naendelea na swimming club, nilikuwa nafanya muda mrefu mpaka nakumbuka labda na miaka 11 hivi 12 sijakosea, ndo nikaanza kuingia hata kwenye mashindano makubwa. Kama nilikuwa kwenye club ya Bluefins na nikaingia kwenye team ya Bluefins, Bluefins Swim Team. Yani kwamba kuna ile kwamba uko kwenye upo Bluefins ndio, lakini unaogelea kama kwenye zile groups zao za Bluefins. Lakini walikuwa wana hii system kwamba ukiwa umefika kiwango fulani unaingia kwenye Bluefins team. Kama umeingia team B, team A, lakini umeingia kwenye team ambayo unaenda kuwakilisha Bluefins kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo wale walikuwa wanaonekana kama ndio swimmers wakubwa. Sasa ndio baada ya kuingia hapo wakaanza kugundua kwamba mama ndo kaanza kujiingiza kwenye community ya swimming. Nikaanza kuingia kwenye swimming, kuenda kwenye mashindano ya swimming. Dereva alikuwa ananipeleka tu, zamani ilikuwa Upanga, na ilikuwa kwamba bado nilikuwa sio kwamba nimekuwa mwogeleaji mkubwa. Baadaye nikaanza wakati na miaka 12 hivi kasoro ndo nikaanza kuanza kushinda shinda. Na mama na wazazi ndo wakaanza kuingia kwenye maisha ya swimming. Mpaka kana ya Kenya ndo ilianza ile, na akatokea nani changamoto mbalimbali, lakini ile ndo mara kwanza hata mimi mpaka nikachaguliwa kuingia kwenye timu ya taifa. Na ikawa milestone kubwa kwangu na highlight kwenye maisha yangu ya kuogelea. Na nakumbuka baada ya hapo ndo nikaanza kuruka.
Alisoma Aga Khan Primary. Sasa sikuwa najua kwamba inaweza ikamkuza kiasi gani kwenye michezo na kama atakuwa ni Competitor ama ataingia kwenye national team. By then hata na mimi sikuwa aware na kitu cha namna hiyo, lakini namshukuru Mungu ilivyoendelea, alivyokuwa anaendelea kuswim kwenye ile swimming club aliyokuwa kipindi hicho alikuwa anafanya Blue Fins, wakawa wanampromote kwa sababu wana levels kuanzia beginners wanaendelea, kuna levels zinaitwa sijui starfish na kuendelea mpaka advance. Sasa what happened, akawa ana grow, mara anashangaa amechaguliwa kwenye mashindano ya kuogelea, kwa sababu hapa kuna mashindano mbalimbali ambayo yanakuwa wanaalikwa watu, kuna hizi national na nini na nini. Sasa akaanza kuchaguliwa, ndo nikaanza kuona kumbe kuna ni serious kiasi hichi, yani kwamba ame nani. Sasa kitu kikubwa mimi ambacho nimekifanya ni kumsupport, na baba yake pia tulikuwa tunawasupport, akawa anashiriki kwenye hiyo michezo, na kwa bahati nzuri akawa anafanya vizuri. Sasa kwa sababu nilikuja kupata mtoto mwingine wa pili, dada yake wa kwanza ni Delbert, lakini akaja Mariam. Mariam akawa sasa siwezi kumwacha yeye akiwa amepata invitations kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo automatic na yeye kukuvutiwa na kaka yake, na yeye akataka swimming na akajikuta na yeye anaogelea, na yeye pia ikawa ni the same. Sasa nikawa sasa sio mgeni tena kwenye swimming, na nikawa nimeupenda mchezo, na nikaona kwamba kumbe hata na huyu binti naye anaweza akafanya, na nikawa naona kwamba ni kitu kizuri pia, kwa sababu kiukweli mashindano swimming ukiacha tu haya masuala ya mashindano, ni mchezo ambao kwa kiafya ni mzuri sana, kwa sababu kila kiungo cha mwili kinakuwa kinahusika katika mazoezi, mikono, miguu, yani kila pati ya mwili inakuwa inafanya mazoezi.
Kipindi cha corona nilikuwa kama na miaka 14 kama sijakosea, miaka 14 hivi kuingia 15, na ndo nikaanza okay, ni mara nyingi nimesema nikaanza kuwa swimmer mzuri, lakini ile kwamba nimeacha ile kwamba ule uwezo wa kitoto ya utoto, lakini na nikaanza kuanza kutafuta ile class ya kwamba mimi nakuwa bora Tanzania kwenye kiwango fulani, kwenye hichi. Ndio kama mimi breaststroke nikaanza kutafuta ile kiwango kuwafati wakimbiza wale wakubwa zangu ambao walikuwa kama kina Aaron zamani, kina Yuki, kina sababu mimi wakati mimi naogelea, wakati mimi nakuwa ndo hao walikuwa wanaongoza Tanzania breaststroke, akina Aaron Akwenda na Yuki Omori. Nakumbuka nilikuwa kwenye mashindano ya Morogoro na tulikuwa tunaogelea 200 breaststroke. Time yangu zamani hata ilikuwa sijui, sikumbuki ilikuwa nini kabla zamani. Nakumbuka ile siku nilikuwa nakimbizana nao na sijui kama nilimpita mmoja wao, lakini nachokumbuka ni kwamba nilikuwa nimeenda nao sambamba 200 yote, na mara ya kwanza maisha yangu nikapata dakika 3 na sekunde 5, 3:05. Na ikumbuka hiyo sababu ilikuwa ikanipa motivation kubwa sana. Nadhani kama sijakosea hapo ndo nikaja kugunduliwa na makocha pia, na nikaingia kwenye kiwango cha timu ya taifa.
Take your mark.
Ni kweli mchezaji Delbert Ipilinga ni mchezaji wangu kwanza kwenye klabu ninaofundisha, klabu ya Talis, ambaye ndio sasa hivi ni nahodha wa timu baada ya Hilal kuhamia Dubai kufanya mashindano mazoezi huko. Lakini pili ni mchezaji wangu wa timu ya taifa. Kiukweli ni mchezaji mwenye kipaji, na toka tulivyoanza kufanya mazoezi pamoja amekuwa akizidi kuimprove mida yake. Nategemea baada ya kumaliza masomo yake aende chuo kikuu ambako tuna kwa kushirikiana na wazazi tunaangalia namna gani ya kufanikisha labda aende kwenye vyuo ambavyo vitakuwa na mwendelezo wa mchezo wa kuogelea, na tunategemea akiwa huko ataendelea kufanya mazoezi ili taifa liendelee kumtumia tutakapopata mialiko ya mashindano ya kimataifa.
2021 kama nilivyosema, nikaanza kutrain na coach Adam pia pembeni, na akaanza kunisaidia, Na nikaanza kufika kiwango kijuu zaidi mpaka nikaanza kuingia kwenye timu ya taifa ambayo haendi Kana tu, bali nikaenda kwenye Kana Africa, Ghana. Ndo mashindano yangu ya kwanza nje ya, yani ukiacha East Africa, Afrika nani, Afrika Mashariki. Yeah, ndo baada ya hapo ndo maisha yangu ya swimming ikaendelea kuwa na nikaendelea kwenda kwenye mashindano kubwa nchi mbalimbali, nchi mbalimbali. Na 2023 nikaenda Worlds pia Israel, na naendelea kuparticipate kwenye mashindano mbalimbali hata hapa Afrika na hata Italy nilienda kwa no, yeah, naenda nchi mbalimbali.
Akatushangaza na yeye akawa anaendelea kufanya vizuri. Nakumbuka kuna mashindano yake ya kwanza akiwa na I don't know 7 or 8, akafanya vizuri sana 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 mpaka akashinda medali nyingi za gold, na hiyo ikamfanya akashine vizuri. Basi tukaona kumbe na hapa kuna kipaji, ndio mwanzo wa kuendelea hata hao wawili, huyu ana grow swimming vizuri na huyu anaelewa, wakawa wawili wote. Sasa tayari alipokuja watatu tayari hii kitu hii swimming, mimi na kama mzazi nikawa tayari nimeshakuwa mzoefu, naona kwamba ni kitu ambacho ni kizuri, na yeye nikajikuta automatic akiwa toka mdogo, nikasema basi na huyu afanye tu, kama hata kama huu mchezo hautakuwa kwake hata hautamvutia, lakini huyu ni muweke. Lakini wale wengine especially wa kwanza alitaka mwenyewe, wa pili nikawa tu na anamsindikiza kaka kwenye michezo, akajikuta na yeye anaingia na akaupenda. Na watatu sasa nikabidi sasa mimi mwenyewe kama mzazi nikaona kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri kwa afya, ni kizuri hata kwenye career yao. Swimming ni part tu ya michezo, kuna michezo mingine anafanya imesaidia, ameweza kupata hata scholarship ya 50% kwenye shule aliyokuwa anasoma mpaka akamaliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina faida kubwa sana, ukiacha afya yake ya mwili, kuna mambo mengine na mpaka kwenye masuala sasa ya maisha mengine ya huko mbele, kwa sababu unaweza ukapata scholarship hata kwenye universities na kadhalika.
Mikakati na malengo yangu ni kwamba niweze kufika, nikienda chuo ambao ni mwisho wa mwaka huu, niweze kuendelea na swimming na inisaidie kwanza kwenye kupata chuo kama ilivyonisaidia saa hizi, na naweza na Mungu anisaidie niendelee kuhitimisha, sababu niko kwenye hiyo process, na pia niweze kufika kwenye Olympics, sababu bado sijafika Olympics na bado ipo opportunity, na mwisho wa siku kuna ile standards za mashindano, ninatamani niweze kufika kwenye hiyo kiwango na kujiita Olympian. Yeah, ndo I think ukiacha yote hayo, hiyo ndo lengo ambayo saizi iko mbele yangu. Nilipokuwa mdogo nilikuwa sio kwamba sawa, kulikuwa kuna waogeleaji kama Hilal Hilal na wale ambao walifika Olympic sawa, kama Coach Halid na wengine. Wakati naanza kuwa ile mwogeleaji mkubwa zaidi, nilikuwa natamani sana kumfika breaststroker Aaron na kwenda. Yaani ilikuwa kwamba nikiweza kumchapa Aaron ndo nimefika malengo yangu, ilikuwa ndo kama nafikiria hivyo. Sijapata kushindana naye kwenye ile mashindano ya hii official, yani competition, na kuweza labda kusema bado naweza kumchapa. Natamani arudi labda siku moja tu pinzane, lakini ndo ilikuwa ndo lengo, ndo alikuwa ndo namwangalia na mtazama, hata tukiwa tunafanya tunakuwa tuna train pamoja, nilikuwa bahati ya kutrain naye. Kwa hiyo tukiwa tuna train natamani kweli kila kitu niweze kwenda naye. Yaani hata kama ni tunafanya kicking, ilikuwa na hebu tunapiga miguu ni asiniache. Ilikuwa kama ndio lengo langu, nilikuwa namwangalia yeye ndio. Sasa namwangalia ni Leon Marchand. Ni mwogeleaji ambaye anafanya swimming ionekane iwe rahisi. Yaani kwa anachofanya unaona kabisa sio rahisi, lakini anavyoiogelea anaifanya swimming iwe sport ambayo ina raha, inatia raha, na hata yale matokeo ya yale changamoto anazopita katika maandalizi, unaona raha zake kwa yale Yale pongezi na sio pongezi, yani yale benefits unazopata kwa zile matokeo unazopata kwa kupiga hatua kubwa kwenye swimming. Leo Marchand anaonekana kuwa bonge la mwogeleaji duniani, mimi kwangu mimi ninavyoona kwenye records mbalimbali anazopiga, anaziua, anazikata, anavyogelea, ni breaststroker pia, ndio maana pia namfuatilia. Na hata yani ana inspire kweli kusema kweli. Yani sijui maneno naweza nikayatoaje akaeleza, lakini ana inspire saizi pia kuwa kama yeye. Bila shaka Worlds ni mashindano ambayo naona ni ndio natakiwa niangalie saizi kwanza, na ni Worlds ambazo zinakaribia karibia Olympics, sababu bila kufika Worlds hauwezi qualify kuingia Olympics. Kwa hiyo nahitaji kuwa kama inawezekana nifikishe zile standards hata B cut times ambazo zinaweza zikanihakikishia nafasi kwenye nani mashindano haya ya World Aquatics World Championships. Yeah, ndo lengo langu saizi, ukiacha ile Olympics, kufika kwanza Worlds ili niweze yani ku make team ambayo ya Worlds ambazo ina ya uhakika na ili niweze kuingia nani team ya Olympics. Naona kwanza kwamba kuna potential nyingi sana kwenye vijana wa Tanzania wa swimming saizi, na kama unavyoona mimi binafsi nashangaa nikiona watoto miaka 10, miaka 8 na 9 wanamaliza, miaka 8 na 9 wanamaliza times ambazo mimi nilikuwa natengeneza kwa miaka 12 tuseme. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Tanzania swimming inakuwa, na kama nilivyosema mwanzoni, swimming mimi hapa nilikuja kuwa mwogeleaji tuseme haswa wakati nishakuwa mkubwa zaidi, sio kama watoto wa miaka 7 wa leo ambao wanaogelea wanaanza wanakimbizana 50s wanaenda chini ya sekunde 50, au kuna mtoto mmoja nimeona miaka 7 anaenda 50 meter freestyle ndani ya sekunde 45. Mimi hapa nikiwa miaka 7 sikumbuka hata kama swimming nilikuwa naifahamu ni nini wala 50 free ni nini, mashindano hayo nilikuwa siyafahamu. Kama nilivyokuambia, nilichekechea, nilikuwa nacheza kama mtoto, lakini hata alikuwa ufahamu chochote kuhusu swimming, hujui hata strokes ni ngapi. Kwa hiyo ni kitu naona kama vile tuna potential kubwa sana kwa ajili ya swimming in the future. Labda miaka 10 za kuendelea, Tanzania swimming itakuwa ina watu ambao wana qualify kwa ajili ya hizi mashindano makubwa, bali inakuwa waogeleaji ambao wanaenda kupitia nani universality. Naona kama vile timu ya Tanzania ya kwa sasa ina potential kubwa. Tuko vizuri sana, na hata ukiangalia hata waogeleaji wengi saizi pia wanachukua, hata waliokuwa nje ya nchi si kwamba wamekata tamaa. Kuna watu wengi zamani ilikuwa kwamba ile mtu akienda shule nje ya nchi, akienda shule ama akiondoka hapa swimming ameiacha mbali, yani ameichukua potelea mbali, anaona kwamba ina faida. Siku hizi tukiona waogeleaji wengi wanaondoka waendelea na swimming, na wakirudi wengine wanakuwa hata wameboreka, wameboresha ile swimming yao na talent, wameenda kutrain vizuri. Wengine wanaendelea na swimming huko nje ya nchi kwenye team zao za shule, wanafika kwenye ligi zao. Kwa hiyo naona kama vile ukiangalia Tanzania kiujumla, tukikutana hata kwenye mashindano ya nationals au tukikutana kama timu ya taifa, tunaweza tukapata matokeo nzuri zaidi tunapoendelea kukua, haswa watoto wakiwa wanakuwa, sababu kuna age fulani ambao hao watoto wakiwa wanakuwa wanaruhusiwa kuingia kwenye timu ya taifa. Inaleta picha nzuri haswa tukiona watoto ambao wanakuwa wanafika kwenye age nzuri, lakini pia time zao zinakuwa nzuri. Unakuta mtoto wa miaka 12 anaweza akaanza kushindana na watoto wa 14, ina motivate watoto wale wa miaka 14 kuanza kuwa push juu, pia kuwakimbiza wale miaka 16, na wale 16 wanatukimbiza sisi wakubwa wa miaka 18 labda na kuendelea. Na hivyo hivyo timu inakuwa tuna work kama kwa pamoja, na tukiwa na train pamoja pia hapa nyumbani HPT training, naona kama vile tunaweza tukafika sehemu nzuri na tunaweza tukashinda hata mashindano makubwa kama ya Kana.
Namuona ameupenda sana na anatamani sana aje afike Olympics. Sasa mimi kama mzazi namtakia kila laheri, namuombea malengo yake yaweze kutimia, kwa sababu najua sio rahisi, lakini ukiwa na malengo kila kitu kinawezekana na ukimtanguliza Mungu mbele. Mimi kwa kweli wito wangu kwa wazazi ni kwamba wajitahidi sana kuwasapoti watoto kwenye michezo pia. Masomo ni vizuri, tunatakiwa tuipe iwe namba moja, lakini mtoto anapoonyesha kipaji chochote kile, sio tu kuogelea. Mimi hapa nimeongelea kwa upande wa kuogelea kwa sababu watoto wamejikita na kuogelea zaidi, lakini pia wako kwenye michezo mingine, japokuwa kuogelea unaonekana zaidi, lakini naomba wazazi wasisite kuwaweka watoto wao kwenye michezo, yani waweze kuwashirikisha sana kwenye, yani anapoonyesha mtoto anapenda labda kuchora, asisite, yani aangalie ni namna gani atamuendeleza kwenye kile kipaji, kwa sababu anaweza mtoto pia akawa hayuko vizuri sana kwenye masomo, alafu usimuite mtoto kwamba ni mjinga au hawezi. Hiyo kitu ina discourage, inavunja, inakatisha tamaa. Tunatakiwa tuangalie huyu mtoto, je, ni kitu gani ambacho atakiweza? Unaona, kama anaonyesha kipaji kwenye kitu fulani, basi aweze kufanya nini? Kusapotiwa. Na watu wa kwanza kusapoti ni wazazi. Na ukisapoti wewe kama mzazi, mwalimu inakuwa ni rahisi kuendeleza kile kipaji. Lakini mzazi ukiwa hauna habari, mwalimu inakuwa ni ngumu kuweza kufanya kuongeza nani ile juhudi kwa yule mtoto kumsaidia. Kwa hiyo kipaji chochote ambacho anakionyesha mtoto tuweze kuwasapoti kama wazazi, kwa sababu vinasaidia sana hivi vipaji. Mbali na swimming, yeye pia anapenda sana kucheza chess na ni chess player mzuri na ameshashiriki, ni yuko kwenye National Chess Association. Pia ameshasafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya chess pia.
Napenda pia kuwashukuru wazazi wangu kwa kukubali kunipitisha katika swimming hii, kwa sababu sio kwamba ilikuwa njia rahisi na wala ilikuwa sio bure. Kwa hiyo nitapenda sana kuwashukuru wazazi wangu na pia Mungu of course, kwa sababu wazazi ndio pia ni pila kwa ajili ya waogeleaji wote. Bila wao kuiona kwamba kuithamani swimming, kuna wazazi wengi ambao wanaweza wakachukulia poa, ndio maana hata labda kuna wengi, inawezekana pia rafiki zangu wengi wakaacha pia, ni kama nilivyokuwa mtotoni wakaacha, sio kwa sababu walikuwa watamani, lakini labda wazazi wao wamesema ndo basi tena, yani labda sio lazima swimming nini, wanaona labda swimming ni mchezo tu, sio mchezo ambao unaweza ukawasaidia mbele ya safari. Na nashukuru pia wazazi kwa kuiona thamani yake na kutuendeleza mimi na wadogo zangu wote wawili chini.
Ushauri wetu ni ule ule kwamba aendelee kufanya mazoezi. Kusoma kweli ni kitu cha kwanza kwenye maisha ya vijana wetu, lakini amechagua mchezo wa kuogelea, basi hicho ni kipaumbele namba 2 kwake. Kwa hiyo tunamshauri kwamba aendelee kujibidisha kwenye mazoezi, na kwa sababu fursa ziko nyingi sana kupitia mchezo wa kuogelea.